Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Waokoaji nchini India wamaliza shughuli ya kutafuta walionusurika katika ajali ya treni nchini humo. Tanzania yadhibiti mlipuko wa ugonjwa wa kimeta baada ya kusababisha vifo vya wanyamapori zaidi ya 100. Tutatazama tatizo la saratani ya tezi dume. Je, kuna uelewa wa kutosha barani Afrika? Katika habari za michezo usiku huu, mcheza kwao hutuzwa. Valens Ndayisenga ashinda michuano ya Tour of Rwanda iliyomalizika mwishoni mwa wiki. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shughuli ya kutafuta walionusurika kwenye ajali ya treni iliyotokea siku ya Jumapili nchini India sasa imesimamishwa. Zaidi ya watu 140 wamefariki dunia na wengine wapatao 150 kujeruhiwa kwenye ajali hiyo ambayo ni mbaya zaidi kuwahi kutokea nchini India katika kipindi cha miaka 6. Treni hiyo ya mwendo kasi ilikuwa ikitoka Indore na kuelekea Patna wakati ilipopoteza mwelekeo na kuanguka katika mji wa Kanpur. Uchunguzi bado unafanyika. Nadharia moja ni kwamba ufa katika reli ndio ulisababisha ajali hiyo. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Katika eneo hili kulikotokea ajali mbaya kabisa ya treni kuwahi kushuhudiwa kwa kipindi cha miaka mingi, makundi ya uokoaji bado yanaendelea na juhudi zao kwa bidii kubwa sana, huku wakitumia winchi na matingatinga na kila kifaa, wanajaribu kuondoa mabehewa yaliyoharibiwa vibaya sana. Bado wana matumaini ya kupata mtu yoyote aliye hai katika mabaki haya ya treni, lakini kila saa ikipita, matarajio yanafifia kwa waokoaji hawa ambao wamekuwa wakifanya kazi usiku kucha.
Exact संख्या निकालना बहुत ही मुश्किल है।
Kwa sasa ni vigumu sana kusema idadi halisi ya waliofariki kwa sababu kila tukipata miili haraka hupelekwa katika hospitali ya wilaya.
यहाँ जितनी भी dead bodies निकाली जा रही थी तत्काल यहाँ के district hospital में भेजी जा रही है। अभी जैसे सुबह हुआ है।
Hospitali zilizo karibu na mji wa Kanpur zimejaa wakati waathiriwa waliojeruhiwa wakifanywa matibabu. Baadhi yao wamepata majeraha makubwa sana.
Takriban kuna watu kama 12 hivi ambao wako katika hali mahututi. Kuna watu wengi waliovunjika mifupa na kuumia vibaya mno. Baadhi yao tumewapeleka katika idara zetu mbalimbali na wafanyikazi wetu wamekuwa wakifanya kazi usiku wote.
Uchunguzi sasa umeanza kubaini kwa nini treni hiyo ilianguka. Inafikiria kwamba huenda njia ya reli ilikuwa na ufa au kuvunjika na kusababisha ajali ya treni hii. Ikiwa hiyo ndio sababu, basi bila shaka maswali mengi yataibuka kuhusu hali ya mfumo mkubwa wa reli nchini India ambao ni moja ya mtandao mikubwa sana duniani. Suluma Kasim, BBC.
Naam, unaweza kupata maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ya ajali ya treni moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Majeshi ya Iraq yamepunguza shambulio dhidi ya wanamgambo wa Islamic State katika mji wa Mosul, huku wanamgambo hao wakiendeleza upinzani wao kwa kutumia mabomu na risasi. Kamanda mkuu wa majeshi hayo amesema kuwa walizuia mabomu mawili kulipuka leo. Majeshi ya Iraq yanaendesha msako katika maeneo waliokomboa hivi karibuni. Vita bado vinaendelea katika barabara mashariki mwa Mosul, kukiwa na hofu kuhusu usalama wa watu milioni 1 wanaoishi humo. Polisi nchini Afghanistan wanasema kuwa watu 27 wameuawa katika shambulio la bomu katika msikiti mmoja mjini Kabul. Msikiti huo ulikuwa umefurika waumini waliokuwa wanahudhuria ibada ya maombi. Kuna hofu kwamba huenda idadi ya watu waliokufa ikawa juu zaidi. Msemaji wa Taliban amekanusha kuhusika katika shambulio hili, japo hapo awali kundi hilo lilidai kutekeleza mashambulio ya aina hiyo. Papa Mtakatifu Francis ameongeza mamlaka ya mapadri wa kanisa Katoliki kusamehe dhambi ya uvyaji mimba. Kabla ya hapo waliopewa mamlaka hayo ni maaskofu pekee. Hapo awali mapadri walipokea mamlaka ya aina hii wakati wa mwaka mtakatifu wa rehema uliokamilika siku ya Jumapili.
Na mlipuko wa ugonjwa wa kimeta uliotokea katika hifadhi ya taifa ya Tanzania na kuua takriban wanyama pori 130 hatimaye sasa umedhibitiwa. Kulikuwa na wasiwasi kuwa ugonjwa huu unaweza kusambaa kwa binadamu, kwani wafugaji waliopoteza mifugo yao iliaminiwa walikuwa wakila mizoga ya wanyama waliokufa. Mlipuko huo ulitokea katika njia wapitayo wanyama kaskazini mwa Tanzania katika mbuga ya Selela, eneo ambalo ni maarufu kwa utalii. Kutoka huko, Abubakar Famau ana maelezo zaidi.
Iliyoko hapa pia ni ya kwetu wote.
Ni asubuhi na mapema, wote wakiwa makini. Wanakijiji hapa Selela wameanza kuzoea ratiba hii ya asubuhi. Zaidi ya wataalamu wa afya na wanyamapori 30 wamekuwa wakifanya kazi kwa jitihada hapa kuzuia mlipuko wa kimeta uliotokea hivi karibuni. Hadi sasa umesababisha vifo vya zaidi ya nyumbu 90 na swala 15. Wakisaidiwa na wanavijiji, jopo la wataalamu wamezunguka kwenye eneo kame lililo wazi kukiwa na miti pia, wakiokota mizoga ya wanyama walioathirika na kimeta. Hii ni baadhi ya mizoga ya wanyama ambao wamekufa kutokana na ugonjwa wa kimeta ikichomwa moto hapa. Ni mojawapo ya hatua ya kukabiliana na tatizo hili. Hata hivyo, wataalamu wanasema katika siku za hivi karibuni hawajakuta mzoga mpya. Hii ikiwa na maana kwamba huenda ugonjwa huu umedhibitiwa. Mtu mmoja alifariki kutokana na mlipuko wa kimeta mapema mwaka huu, japo si jambo la kawaida. Kimeta husababishwa na bakteria ambaye yuko chini ya ardhi, na njia moja ya kujikinga na ugonjwa huu ni kutokula nyama ya mnyama aliyeathirika, kugusa mzoga wake au kuwa karibu na eneo la mzoga. Kijiji cha Selela kaskazini mwa Tanzania ni moja ya vivutio vikubwa vya watalii, kwani wanyamapori wengi huzunguka wanavyotaka hapa. Lakini mifugo inayomilikiwa na wanakijiji inahatarisha maisha ya wanyamapori.
Tunachoma hii mizoga ikiwa ni njia mojawapo muhimu katika kudhibiti kuenea kwa vijidudu vya bakteria na hizo spores ambazo zinaeneza ugonjwa huu.
Licha ya kwamba kimeta si kitu kigeni Tanzania, wataalamu wa afya wanasema hii ni mara ya kwanza kutokea kwa mlipuko wa kiwango hichi. Mtihani mkubwa walionao wataalamu ni kuelezea namna ugonjwa huo unavyosambaa.
Uelewa mdogo wa jamii ya kifugaji unayoishi katika eneo hili. Wanaweza wasiamini kabisa kwamba huu ni ugonjwa ambao ni mlipuko na wakafikiri kwamba vifo hivi vinasababishwa na kitu kingine tofauti kabisa.
Hata hivyo, baada ya elimu kutolewa, hali imebadilika na baadhi ya watu wameanza kuchukua tahadhari.
Hawa wanaichunga chunga mifugo hapa, tunawaelezea kwamba msikae karibu na mizoga haya na haya majivu ambayo tumeshachoma.
Mlipuko huu hivi sasa umedhibitiwa, lakini wataalamu wa afya wanashauri wakazi wa maeneo haya kuwa makini zaidi ili kuutokomeza kabisa ugonjwa huu. Abubakar Famau, Dira ya Dunia, BBC, Selela, kaskazini mwa Tanzania.
Na mkumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Juhudi za kutafuta walionusurika kwenye ajali ya treni iliyotokea siku ya Jumapili katika mji wa Kanpur nchini India zimesimama. Zaidi ya watu 140 wamefariki na wengine 150 kujeruhiwa kwenye ajali hiyo. Mlipuko wa ugonjwa wa kimeta uliotokea katika hifadhi ya taifa nchini Tanzania na kuua takriban wanyamapori 130 sasa umedhibitiwa. Kulikuwa na wasiwasi kuwa ugonjwa huo unaweza kusambaa kwa binadamu, kwani wafugaji waliopoteza mifugo hiyo iliaminiwa walikuwa wakila mizoga ya wanyama. Naam, ni mwezi Novemba, mwezi ambao unatumika kuchangisha fedha za kufanyia ubunifu, kutoa mafanikio ya utafiti uliofanyika na kusaidia miradi inayowezesha wanaume kuishi maisha ya furaha, afya na maisha marefu kwa kutumia kampeni zinazojulikana kama Movember. Na kwa mwaka huu sehemu kubwa ya kampeni inahusu saratani ya tezi dume. Je, uelewa kuhusu saratani hii unaweza kuleta mabadiliko barani Afrika? David Wafula ametuandalia taarifa zaidi kuhusu saratani ya tezi dume kutoka Nairobi.
Kwa uzoefu tu, wengi wanaona aibu kuzungumzia hali zao. Pengine ni matokeo ya utamaduni au ni swala la maumbile. Nje kidogo ya jiji la Nairobi, nimemtembelea mzee Vincent Ayalo.
Hapa nyumbani yuko peke yake, familia yake imesafiri. Hakuweza kusafiri nao kwa sababu ya maradhi ya saratani ya tezi dume. Katika umri wake wa miaka 74, Mzee Ayalo ambaye ni mhandisi mstaafu anahisi kukaa kwake kimya kwa muda mrefu kumechangia kudhoofisha hali yake.
I have been suffering because I denied. I didn't believe.
Napata tabu wakati huu kwa sababu nilikataa. Sikutaka kuamini kuwa nina saratani, na ilichukua muda mrefu kabla sijakubali kuwa ninayo na kuanza matibabu. Kama ningelikubali, ningekuwa nimeshapona kitambo. Ingekuwa rahisi kukubali. Nawaambia wanaume waende kupima ili waweze kupunguza makali ya ugonjwa huu mapema.
Wataalam wa magonjwa ya njia ya mkojo wanasema kufanyiwa vipimo mapema na kuchukua hatua mapema kunaweza kupunguza kusambaa kwa saratani ya tezi dume.
Kama ndugu zake, baba yake, uncles, kama uko na hiyo ugonjwa, hiyo kupata yeye kwake hiyo ugonjwa inakuwa inaongezeka kwa mara 2.5. Na kama amekuwa na miaka na ako na shida ama kupitisha makojoo, kuona damu kwa makojoo, hizo kama hizo tunaita risk factors, hizo kama ako nazo pia.
Hofu iliyopo kwa wanaume ni kwamba wanaogopa kujitokeza ukizingatia tezi dume. Hii ni kwa sababu unapata kwamba katika jamii wanafaa kuwa wanaongoza na wamekuwa wakijua kwamba lazima wajikaze kisabuni kama mwanaume. Si wanaume wengi wana ujasiri wa kuzungumzia wazi kuhusu saratani ya tezi dume.
Sana sana wanaume wengi wanajua akipatikana hiyo shida ni kama si mume, ni kama amelemazwa kijinsia na pia kulemazwa kinguvu za kiume.
Na ningefurahia sana pia kwa ndugu zangu, my friends, all men around the world, ningewaambia pia waweze kujitokeza kwa sababu ni kitu muhimu sana.
Mzee Ayalo sasa anatumia muda wake mwingi kusoma vitabu vile vinavyohusu saratani ya tezi dume. Ni matumaini kuwa hamasa kama hiyo itatumika kukabiliana na ubabe na utamaduni unaozuia mapambano dhidi ya maradhi ya tezi dume. David Wafula, BBC, Nairobi.
Na tulizungumzia swala hili na moja kwa moja tuende kwa Dr. Dominitsa Kombe, bingwa wa magonjwa ya saratani akiwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Dr. Kombe anashughulikia masuala ya kuelimisha jamii na kupima saratani katika jamii. Asante sana Dr. Kombe kuweza kuungana nasi. Moja kwa moja niulize, tumesikia taarifa ya David Wafula. Wanaume wanakuwa wanaogopa kuzungumzia swala hili, wanaogopa kwenda kupima kwa sababu wataonekana wadhaifu. Kwa nini?
Ni kweli kabisa, katika utamaduni wa Kiafrika wanaume wanaona shida sana kuongea habari za saratani ya tezi dume kwa mfano, kwa sababu kwanza ni sehemu za siri ambazo zinawafanya waone aibu, na hasa anapokuja sasa akakuta ni mwanamke.
Aibu inatoka wapi Dr. Kombe? Ni kwa sababu ya jinsi
Ni utamaduni tu, jinsi ambavyo
vipimo vya tezi dume vinavyofanywa ndio wanaogopa kwamba vinafanywa kwa sababu vinagusa maeneo nyeti.
hiyo ni mojawapo. Hiyo ni mojawapo, lakini hata hivyo vipimo vingine vya damu sio tatizo. Lakini pale ambapo huyu mtu anagundua kwamba ana tatizo la saratani ya tezi dume, ni kwamba kwa kweli wanaona aibu sana kuendelea na tiba, na sababu inayopelekea kuona aibu
Kwa nini? Aibu yake, aibu ni nini? Kwa sababu ni hatari, sio?
sio hatari pase, ila kwamba anapopata tiba zozote zile, hata tuseme zile sindano na vidonge ama operation, ni kwamba anakuwa impotent, anakuwa hana nguvu za kuendelea tena na kufanya mapenzi, kufanya ngono. Kwa hiyo kidogo inamfanya mwanaume anasema afadhali nife kama mwanaume kuliko nikae nipoteze wanaume wangu. Na hicho kitu katika
Kwa hiyo akitibiwa nguvu zake nguvu za kiume zinarejea au ndo zinaondoka kabisa?
zinapungua au zinapotea kabisa au zinaondoka kabisa.
Na hakuna jinsi
Kwa hiyo akipata hakuna jinsi, yani ni kwamba akipata upasuaji ni kwamba ile ni surgical castration. Akipata dawa za sindano na vidonge nayo ni medical castration. Kwa hiyo kote kote inakata, anakosa nguvu, anashindwa. Unakuta unajua tena utamaduni wa Kiafrika, ana mwanamke labda mdogo, anaona hapana.
Lakini Lakini ukiwahi kupima na ukapata tiba, nguvu za kiume zinapotea pia.
Hapana, inategemea sasa ni tiba ipi. Kama amepata upasuaji inawezekana 50-50 akapoteza nguvu. Labda kama amepata ile mionzi ya kuchimbia ile gold seeds kidogo inaweza ikapreserve. Inategemea pia na hatua ya ugonjwa, inategemea na madaktari wanavyofanya. Lakini kwa ujumla wake ni kwamba tezi dume mwanaume anapoteza zile nguvu kidogo, na hicho kitu kinamfanya hafurahii kabisa kutibiwa.
Kwa Dr. Kombe, tuweke nguvu zinapotea kidogo au zinapotea kwa kiasi kikubwa?
Ndivyo inavyokuwa.
Maanake watu watakuwa wanaogopa hata kwenda kupima.
Kwa kiasi kikubwa ni ukweli.
Na sasa mnapofanya kampeni mnawaambia, mnahamasishaje wanaume kujitokeza?
Kwa kiasi kikubwa, lakini kupima Tunapofanya kampeni ni kwamba kwanza mtu awahi, na akiwa labda amejua kwamba kwenye familia yake kuna mtu mwenye tatizo la saratani ya tezi dume, inambidi yeye aanze kufanya uchunguzi miaka 10 kabla ya yule mtu alivyopata saratani yake. Na akigundulika mapema, ndio hivyo nasema atapata tiba ambayo inaweza ka preserve ile function, kwa hiyo akawa vizuri. Lakini mara nyingi sana Watanzania wazee wetu hawa wanakuja wakati imeshakuwa na dalili za magonjwa, hatua zilizoendelea. Kwa hiyo unakuta hata mara nyingine kama huyo babu nimemsikia huko Kenya, bahati mbaya hawezi kutembea, na wanakuja katika hatua hizo 80% na kuzidi. Kwa hiyo inakuwa shida sana kumpa tiba ambayo itamsaidia for sure.
Nashukuru sana Dr. Dominita Kombe, bingwa wa magonjwa ya saratani, ukiwa katika studio zetu za Mikocheni hapo Dar es Salaam. Asante sana. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Mnyarwanda Valens Ndayisenga ameibuka mshindi wa michuano ya mbio ya baiskeli ya Tour of Rwanda iliyomalizika mjini Kigali mwishoni mwa wiki. Ndayisenga amembwaga bingwa wa Afrika Okumariam Tesfom kutoka Eritrea licha ya yeye kushinda awamu ya 7 na ya mwisho ya mashindano ya Tour of Rwanda kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 43 sekunde 21. Ndayisenga mwenye umri wa miaka 22 ameibuka mshindi wa Tour of Rwanda baada ya kushinda mizunguko miwili muhimu kati ya mizunguko 7 ya shindano hili. Kwa matokeo ya jumla amemshinda Eyob Metkel wa Eritrea aliyeshika nafasi ya pili akimzidi kwa sekunde 39. Wote wanaichezea timu ya Dimension Data ya Afrika Kusini. Ni mara ya pili Valens akishinda michuano hii baada ya kuwa bingwa mwaka 2014. Naam, nikukumbushe tena kwa upigaji kura unaendelea kuchagua mshindi wa tuzo ya BBC ya mwanasoka bora wa Afrika, na ni wewe tu mtazamaji au niseme pengine shabiki wa soka ambaye una nafasi ya kuchagua na kupiga kura kati ya washindani watano: Andre Dede Ayew, Pierre-Emerick Aubameyang, Riyad Mahrez, Sadio Mane na Yaya Toure. Wote watano waliteuliwa na jopo la wanahabari wa michezo 52 kutoka barani Afrika. Ni fursa yako kuchagua mshindi katika bbc.com/African Football. Leo tunamsikiliza Yaya Toure, kiungo wa Man City na timu ya taifa ya Ivory Coast.
In the beginning, it was really
Mwanzoni tuliliona kama jambo geni, sababu tulishabikia timu moja ya Ubelgiji iliyokuwa na wachezaji wa Ivory Coast pekee.
In the beginning, it was strange because we supported Belgian team with only Ivorian players, but after a while, we were the best footballing team in the country.
Lakini baada ya muda tulibadilika na kuwa timu bora ya soka nchini.
So we really loved those Ivorian players.
Tukawapenda sana wachezaji hao kutoka Ivory Coast.
I remember the first game I played in the snow, I was coming mad, because it was so cold and I was thinking, I think 3 hours before the game, I was asking to the manager how we can play in the snow.
Nakumbuka mechi ya kwanza niliyocheza kwenye theluji, nilishangaa sana. Kulikuwa na baridi kali. Saa 3 kabla ya mechi nilimuuliza meneja, tungecheza vipi kwenye theluji?
And I take 3 socks, 2 shorts, and 3 shirts as well.
Nilivaa soksi 3, kaptura 3 na shati 3.
There were some of his teammates from Ivory Coast who were always partying on the field, off the field.
Kulikuwa baadhi ya wachezaji wenzake kutoka Ivory Coast waliokuwa wakisherekea uwanjani au nje ya uwanja, lakini yeye alikuwa anazingatia kazi yake kabisa.
But he was really a professional guy. He left after the match, he left, went home. And that's maybe the thing that made him who is now.
Alikuwa akienda nyumbani mara baada ya mechi.
He was a nice bloke, like they say.
Alikuwa jamaa mzuri kama wasemavyo.
At close, he was the manager, Eddie.
Kulikuwa na meneja msaidizi Eddie, alikuwa mtu mwema sana.
He was a great guy, helped me a lot as well. I remember when he asked, are you from Brazil or from Africa?
Nakumbuka akiuliza unatoka Brazil au unatoka Afrika?
I said, no, I'm from Africa.
Nilisema mimi natoka Afrika, na alisema ni vigumu kupata mchezaji kama mimi wanaocheza soka namna hii.
He was saying that it's impossible to see a player like you guys playing football like this is amazing.
Ik ben Ade Amon Amos. Ik ben van Beveren. Ik ken Yaya Touré sinds 2001, 2002.
Jina langu ni Ade Amon Amos, naishi Beveren na nilimjua Yaya Toure tangu mwaka 2001.
En ik heb hem hier gekend als een professional.
Nilimfahamu kama mchezaji imara tangu nilipomuona kwa mara ya kwanza akisakata gozi.
Ik wist al direct toen ik hem zien spelen dat Yaya Touré normaal gezien, zo heb ik Yaya leren kennen.
Niliona kwamba atatia fora kwa kiwango cha juu na alikuwa anawashinda wengine. Yaya Toure alikuwa hivyo.
Voilà.
Voor het eerst ontmoet in de gang van het appartement.
Mara ya kwanza nilikutana naye katika ngazi nje ya nyumba zetu.
Wij wisten totaal niet wie dat ze daar kwamen settelen eigenlijk.
Wachezaji vijana kutoka Ivory Coast walikuwa na matatizo mengi. Niliwasaidia sana, kama kuwaonyesha mahali pa kununua mifuko ya kuwekea takataka zao.
En toen kwamen wij te weten dat dat drie Ivoriaanse spelers waren. Dat bij de eerste ploeg van KSK Beveren kwamen voetballen.
Niliwasaidia kuzoea kuishi hapa Ubelgiji.
Hoe dat alles eigenlijk dagdagelijks gebeurde.
Alikuwa na upendo, alikuwa jirani mwema.
En voor de rest, ja.
And here is where it all started. He learned European way of life.
Na hapa ndipo yote yalianzia.
He learned
Alijifunza maisha ya Ulaya, namna ya kutafuta pesa.
working for his money. So I think Beveren has a certain impact on his career, more than maybe other teams.
Nafikiri Beveren ilichangia pakubwa katika maisha yake ya uchezaji, labda kuliko timu nyingine.
My favorite picture was
Hii ndiyo picha ninayopenda sana.
is that one.
Huyu ni Anwar, ni mmoja wa marafiki zangu wakubwa.
Is that one. This is Anwar, is one of my best friends. I remember we did a deal, and I tell him, he said, yeah, I want you to help me technically.
Nakumbuka nilifanya mpango naye, akasema, "Yaya, nataka unisaidie kuimarika kiufundi," na mimi nikasema sawa, na mimi ninataka unisaidie kuimarika kimwili.
I said, okay, I want you to help me physically. And that picture I love as well. That one was Stefan. He was always shouting at me, yeah, left, yeah, right.
Huyu alikuwa Stefan. Alikuwa kila siku ananipigia kelele, Yaya kushoto, Yaya kulia.
And yeah, he's a great guy. And yeah, I think those guys helped me a lot, during all my career.
Ni jamaa mzuri sana. Nafikiri hawa wote walinisaidia sana katika uchezaji wangu.
The road was very, very long to get here now, and yeah, I'm very happy.
Njia ya kufika hapa ilikuwa ndefu na ndiyo nafurahi sana.
Mwisho wa Dira ya Dunia, lakini na kuacha na makala maalum ya wanawake shupavu. Mimi ni Salim Kikeke, alamsik.
My name is Lucy Quist. I'm the Managing Director of Airtel Ghana Limited.
Jina langu ni Lucy Quist. Mimi ni mkurugenzi mkuu wa Airtel Ghana Limited.
I love to laugh too.
Kwa watu wengi, kuongozwa na mwanamke bado ni jambo geni.
For many people, being led by a woman still remains a novelty.
Kwa hivyo, hiyo ina maana kwamba lazima niweze kwenda walipo, kwa sababu ndipo tufanikiwe pamoja.
So that means that I have to be able to come to where they are, because if we're going to be successful together, I need to be able to empathize with their perspective.
Nahitaji kuukubali kiasi mtazamo wao.
What? I think it's important that as business leaders that we are visible.
Nafikiri ni muhimu kwamba viongozi katika biashara waweze kuonekana.
It's important to hear a real person behind it, particularly for young women.
Ni muhimu kumsikia mtu halisi, hasa kwa wanawake vijana.
They need to hear, feel, and see someone that they can look in the mirror and say, if she can do it, so can I.
Wanahitaji kusikia, kumhisi na kumwona mtu ambaye wanaweza kumtazama kwenye kioo na kusema, iwapo yeye anaweza, hata nami ninaweza.
I spend time in schools, I speak to teenagers and say to them, I want you to look beyond what's in front of you and have a big goal and dream and ambition for your life, and encourage them to participate more in science, technology, engineering, and mathematics.
Huwa naenda shuleni, nazungumza na vijana na kuwaambia, ninataka mtazame mbali na muwe na lengo kuu na ndoto kuu katika maisha yenu, na kuwahamasisha washiriki zaidi katika sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu, kwa sababu siku hizi hakuna taaluma isiyotumia teknolojia.
Because today, no profession exists without technology. Conduction, so let's see.
Ningependa tufike pahala ambapo muhimu sana haitakuwa kuhusu wanawake wanaofanya mapya, bali wanawake wengi wanaofanya mambo wafaayo kuyafanya, na labda wakati huo hatutahitaji kuwa na mjadala huu.
I'm sure you want to share. I'd love to get to a point where it's not about a trailblazing woman, it's about a highway of women who are doing what they need to do. And then we hopefully won't have to have these conversations. But while we don't have highways of women making progress and we have trails of women making progress, we need to keep supporting them and encouraging.
Lakini tukiwa bado hatuna wanawake wengi wanaopiga hatua na tuna wanawake wachache tu wanaofanikiwa kupiga hatua, tunahitaji kuwasaidia na kuwatia moyo.